Hivi tuambiane ukweli, tuambiane ukweli ya kama unaondoa mtu hatua moja kutoka kwenye unyofu. Paulo mtume anatumia kutoka kwenye unyofu, hatua moja, lakini hautaishia hatua moja. Unajua dhambi ina kanuni mbili, nitakufundisha leo kama ulikuwa ufahamu. Dhambi ina kanuni mbili, kanuni ya dhambi. Kanuni ya kwanza ya dhambi, ukiifanyia hadharani inakupeleka kifichoni ili isitubike. Ni kanuni ya kwanza ya dhambi. Dhambi ina kanuni mbili ninazozifahamu. Ziko nyingi lakini mimi nataka niongee mbili ninazozifahamu. Kuu. Ukiifanyia hadharani inakukimbiza kukupeleka wapi? Mafichoni. Ili isijulikane na ili usije ukakaa ukatubu, ili ukafe katika dhambi hiyo. Ndio kanuni ya kwanza ya dhambi. Na tunaiona inafanya kazi kwenye Eden. Anakimbia Adam kutoka mahali ambapo Mungu angeweza kumuona, anakimbilia kwenye vichaka, anaenda kujificha. Kinachomsukuma kwenda kule ni nini? Dhambi aliyotenda. Na anaenda kule ili asionekane, ili asijulikane, ili waende kwenye huduma mpya, waende kwenye makanisa mengine, waende kwenye madhehebu mengine, waende kwenye ushirika mwingine ambako hawamjui, ili asitubu hata wakati mmoja, ili akafe katika dhambi yake. Na ukiifanyia sirini, si unajua kuna dhambi unaifanyia sirini, ina tabia ya kumuumbua mtu. Dhambi haina urafiki. Ukiifanyia sirini inakupeleka peupe, ukiifanyia peupe inakupeleka sirini. Ndivyo ilivyo, hainaga urafiki na mtu, inakupeleka peupe. Dhambi ina tabia ya inakuumbua, yani inakufanya uamini hawanioni. Ni mfano wa wale wachawi waliofanya kituko kule Mvomero kule Morogoro. Ndugu yangu mwangalizi wangu yuko hapa. Wakatoka mchana kweupe na wakawaambia, mkubwa yuko mbele, bibi mkubwa, baba yuko kule mbele, na watoto na mabinti na vijana na watoto. Wameambiana kwamba watu hawatuoni mchana kweupe, uchi wa mnyama watu. Ilitokea Morogoro, uchi wa mnyama. Kwa hiyo wanapita barabarani watu wanawaona, alafu yule aliyoko mbele anawaambia hawatuoni. Sasa vitoto vinashangaa, hawatuoni vipi? Mbona wanatuangalia? Baba mkubwa yuko kule mbele anawaambia watoto walioko nyuma hawatuoni. Na yule mwanamke aliyoko mke wake naye anawaambia watoto hawatuoni. Kwa hiyo vitoto vinapata shida, maana havina nguo, mama hana nguo, baba hana nguo, ni vitu vile navyo vinafuata nyuma, hawatuoni vipi? Hawatuoni. Ndivyo dhambi ilivyo, inakuambia hakuna anayejua, hawatuoni. Mtu anakujaga kushangaa, ha, jamani, sasa wamejuaje? Ndivyo kanuni ya dhambi ilivyo. Ukiifanyia hadharani inakupeleka mafichoni ili usitubu. Ukiifanyia mafichoni inakuleta peupe ili uaibike, ikudhalilishe. Utu wako wote, heshima yako yote, unakuwa kituko. Mungu atusaidie.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.